Mwanadamu hana ambacho amekifanya asilipwe na Allah jalla jalalu. Allah atakulipa kutokana na matendo yako uliyofanya duniani, na wala usikae ukasema kwamba kilichopita kimepita, kwani ananiona. Allah anakuona na utachokifanya atakulipa, hata kama wewe ulimdhulumu mtu kwa maneno, si kwa vitendo. Dhulma, unaweza kumdhulumu mtu kwa vitendo na unamdhulumu mtu kwa maneno. Utakapomvunjia mtu heshima yake ni dhulma, umemdhulumu. Kwa hiyo ukamtukanisha mbele ya watu, watu walikuwa wakimheshimu, ukamvunjia heshima, ukamvunjia heshima mbele ya mimbar, ukamtukana, ukajifanya kwamba wewe kweli ni wewe ni bingwa, ukamvunjia heshima sokoni, anapita, ukamvunjia heshima, unamuona huyo, ukamvunjia heshima kwa ishara, wailul likulli humazatin lumaza, si ndivyo? Ukambeza, ukambeua, yote hiyo ni nini? Ni majziyun bihi, utakwenda kulipwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Majziyuna bi'amali, watalipwa, kwani wenye kulipwa kwa matendo yao walioyatenda hapa duniani. In kana khairan fa khairun, ikiwa jambo alilofanya la khairi atapewa khairi. Wa in kana sharran fa sharrun, na ikiwa amefanya jambo baya ovu atalipwa maovu yale yale. Ndiyo maana mtu akifanya man amila salihan falinafsihi, ukifanya mema unaitendea na kuifanyia nafsi yako. Waman asaa, na atakayefanya mabaya maovu, fa alaiha, anaifanyia vivyo nafsi yake. Au mfanyii mtu, unajifanyia mwenyewe. Kwa hiyo tutengeneze matendo yetu, tuyatengeneze matendo yetu, tusitengeneze amali zetu.